Eneo la tatu, kutokuwepo kwa mifumo shirikishi ya jamii kuchangia gharama za uendeshaji na usimamizi wa huduma taka. Swala la taka limeachiwa baraza la manispaa. Jamii bado haijashiriki kuchangia wala jamii bado haijashiriki kulisimamia. Kwa hiyo limekuwa ni zigo la manispaa. Kwa hiyo ni changamoto nyingine iliyotufanya sisi kubuni huu mradi kwa lengo la ifike pahala kwamba jamii ielewe kama hili ni jukumu lake. Vile vile kwamba huduma za taka kutochangia gharama halisi za uendeshaji na badala yake kutumia vyanzo vingine vya mapato. Tumeona kwamba kuna leseni na mambo mengine. Kwa hiyo pesa ya taka kama taka haijaendesha shughuli za taka. Kwa hiyo inatumia mfuko mwingine wa maeneo mengine kama leseni. Kwa hiyo ni changamoto vile vile. Eneo jingine ni kutokuwepo kwa mifumo mbadala ya matumizi ya taka na kupelekea mzigo mkubwa wa kupeleka jakula Kibele kupitia maruhubi. Tumeona manispaa tunakusanya taka tunapeleka Kibele. Taka hazina mbadala, hazina matumizi yoyote ya sisi kutupunguzia mzigo. Jengine ni kukosekana kwa ushirikishaji wa jamii katika kusimamia sheria ndogo ndogo za usafi na usimamizi wa uchafuzi. Kama tulivyozungumza kwamba jamii mzigo wote wameachia manispaa. Jamii wao hawashughuliki chochote wala hawana habari na chochote. Kwa hiyo ni jambo lilotusukuma sisi kusema kwa nini jamii isitusaidie chochote. Kwa hiyo tutakapofanikiwa mradi huu, ukifanikiwa mradi huu tutauzungumza hapa, ina maana itapelekea manispaa kupunguza gharama za uendeshaji. Vipi itapunguza tutaona huko mbele. Na vile vile tutasimamia mifumo ya ajira na kazi za usafi katika wadi, kwamba tutatoa ajira huko kwenye wadi na shehia za usafi, zitakuwa nyingi huko ajira za usafi. Vipi zitakuwa tutaona. Jengine tutaimarisha usimamizi wa huduma za usafi katika ngazi ya chini, ngazi za wadi, kwamba usafi katika wadi ambao ndio wadi na shehia utaimarika zaidi huko. Na jengine utaimarisha ukusanyaji wa mapato ya huduma usafi, service charge. Usafi utakapofanyika usafi, ina maana service charge yetu itapanda. Vile vile tutaimarisha takwimu za mfumo wa ukusanyaji wa taka database. Mradi huu utapotekelezwa, tutaimarisha takwimu sio za taka tu, hata za leseni tutaimarisha kule zote, kwa sababu kule kutoka kuna watu baadaye huko kwenye wadi. Kwa hiyo tutaimarisha swala la takwimu. Tutarejesha madaraka ya usimamizi wa taka ngazi ya chini huko kabisa. Kwamba swala la taka sasa hivi lisimamiwe huko chini mitaani huko wadi na shehia. Huku manispaa tusimamie uratibu tu. Kwa ile manispaa ndogo kule kwenye wadi ndio kasimamie taka kule. Wadi kuweza kusimamia vyanzo vyake vya mapato na kuandaa bajeti ndogo na matumizi. Kwamba mradi wetu kama utakubalika ifikie pahala kila wadi, zile wadi 18 zenye madiwani, tuweze kufikia pahala kwamba ziwe na uwezo wa kuandaa bajeti ndogo kupitia vyanzo vilivyokuwa katika wadi yake kwa niaba ya manispaa na kuweza kuandaa matumizi yake madogo atakayetumia kule kwa ajili ya kufanikisha shughuli za kule, ifikie level kama hiyo. Jengine, mradi utapofanikiwa, malengo makuu, tutaimarisha uwazi, uwajibikaji, mwamko katika kuyalinda mazingira ya mji. Tutapokuwa tunafanya kazi kule na jamii, jamii inachangia, jamii inafanya kazi wenyewe, kuna ajira kule, wataweza kujua mzigo mkubwa wa huko manispaa na kutakuwa kuna uwazi. Leo kuna watu wanasema kwa manispaa mnakusanya pesa chungu mzima nye, hamna mnachokifanya, lakini hawajui kwa matumizi ya huko. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo itajenga uwazi. Vile vile itapunguza gharama za uendeshaji katika baraza la manispaa. Tumesema kwamba manispaa inatumia gharama kubwa kuendesha swala la usafi, kununua mafuta, vipuri, vilainisho, malipo ya vikundi, vitendea kazi, mabero, mafagio. Kwa hiyo itapunguza. Na vile vile mradi huu ukifanikiwa, unaweza ukafikia pahala ukahamisha vituo vya majaa katika taka na kuanzisha utaratibu maalum wa kutoa huduma. Kwamba mpango huu ukifanikiwa, kuna maeneo tutahamisha kabisa majaa, yatakuwa hayapo majaa. Wananchi watachukua taka zao kwa kutegemea ratiba yake ya taka na atapata huduma ya taka. Kuna baadhi tutaondoa majaa kabisa, yeye atakuja ratiba yake. Ikiwa Jumatatu ratiba yako utakuja Jumatatu. Vile vile tutasimamia mfumo wa kusarifu taka, recycling, ili kupunguza mzigo wa taka. Jamani, kwenye taka kuna rasilimali. Kama tutasimamia vizuri taka, kwenye taka kuna vitu sasa hivi vinauzwa.
Kuna vitu vinatoka ndani ya taka vinatoa pesa. Boksi pesa, chupa pesa, plastiki pesa, bati pesa, dumu pesa, vitu vyote. Kwa hiyo vikisimamiwa vizuri vitapunguza mzigo wa kupeleka Kibele kila kitu, na vitu vingine vitashughulikiwa huku na vitakuwa ni ajira na vitakuwa ni pesa. Kwa hiyo tutapunguza lile zigo la kupeleka nani Kibele mara kwa mara. Sasa huu mradi wetu wa majaribio tunategemea utahusisha shehia 51 wadi 18. Shehia 51 za masheha 51 na madiwani 18 ndani ya eneo letu la manispaa. Na tunategemea mradi huu uwe ni mradi wa majaribio katika shehia 9. Tunaanza shehia 9 kwa majaribio. Shehia zenyewe ni Mchangani, kwa mujibu wa mkato wa Mji Mkongwe, Mchangani sehemu kubwa ni yetu, Vikokotoni, Mwembe Tanga na Mlandege, Gulioni, Miembeni, Mwembe Shauri, Mwembe Ladu na Raha Leo.